Vijana Kisarawe sio goigoi, tunapenda maendeleo na tuko tayari kubadilika na kufanya kazi hapa, kazi tu, kwa sababu sisi kama viongozi vijana, mimi naamini jukumu letu ni kusaidia kuinua vijana wenzetu. Tukishindwa kutengeneza fursa kwa ajili ya vijana, hata Mheshimiwa Rais atatushangaa. Sasa kuna faida gani ya kuwa na vijana viongozi vijana? Kwa sababu akiweka viongozi vijana, anaamini tunaelewa changamoto za vijana wenzetu, na kwamba baada ya kuelewa zile changamoto kwa nafasi zetu, tutaweza kusaidia kuibua fursa na kuhamasisha vijana kukamata zile fursa na kusonga mbele. Lakini sisi nia kama viongozi wenu ni kuona vijana wanachakarika, vijana wanaweza kutumia rasilimali ambazo ziko kwenye nchi yao kuibua fursa mbalimbali na kujitengenezea maisha, kuinua vipato vyenu, na muwe kweli watu wa kutegemewa na jamii yenu, wazazi wenu na taifa lenu. Tusipokubali kubadilika, ubaya wa kukataa kubadilika ni kwamba whether unabadilika au habadiliki, maisha yanaendelea. Si kuna watu wamesoma na wameendelea, na kuna watu ambao hawakusoma. Wale ambao hawakusoma, kwani shule iliacha kufundisha watu? Kama ulikuwa nyumbani mko wawili, wewe ukaamua kwenda shule kusoma, yule hakusoma. Kwa maana yule aliacha, aliyebaki nyumbani hajasoma, shule ilifungwa kwa ajili yake. Maisha hayawezi kusimama kwa sababu wewe umekataa kuchukua fursa. Watakuja watu wengine kule mbali, watakuja hapa, watatajirika hapa, na nyinyi mtabaki, yani mnashuhudia. Mnashuhudia ukuu wa Mungu unapotendeka kwa wengine.